Ndugu msikilizaji wa NECTA FM, kipindi hewani ni Sauti ya Jamii. Kwa siku ya leo tutazungumzia mafanikio ya Baraza la Mitihani Tanzania kwa kipindi cha miaka 50 toka kuanzishwa kwake mwaka 1973. Na hapa studio tumetembelewa na afisa habari kutoka NECTA. Karibu mtaalamu, utuelezee ni kipi umetuandalia.
Yapo mengi ambayo tumewaandalia wananchi kuelekea maadhimisho ya miaka 50, lakini ninachotaka kuwakumbusha tu kwamba mchakato wa kuanzisha Baraza la Mitihani la
Mangoka naye tutengenezee hapa. Yama. Mangoka. We Mangoka we.
Karibu Mama Kilimo.
Tanzania lilianza mwaka 1970 na
Ah, aise.
Ngoja nikae hapa maana miguu inanisumbua.
Karibu sana aise Mama Kilimo. Nilikuwa mbali sana nasikiliza redio. Nasikia kuna maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani.
Mangoka nawe. Ina maana hayo maadhimisho yatafanya sisi tukose huduma hapa dukani? Eh? Au mwenzetu una faida kubwa kwao.
Yereuwi kiru. Yaani we mama bwana. Hivyo hujui Baraza la Mitihani Tanzania ni taasisi ya umma na umma wenyewe ni mimi na wewe?
Mangoka,
Ah, karibu bwana.
bora nimewakuta hapa jamani. Nimeona kama wadau wa elimu katika kijiji chetu tuungane na Baraza la Mitihani la Tanzania katika kusherehekea mafanikio yao, maana kuna mafanikio makubwa yamepatikana toka kuanzishwa kwake mwaka 1900 na
Nilijua tu kaka utasahau. Baraza limeanzishwa mwaka 1973 na mwaka huu limetimiza miaka 50. Ndani ya miaka hii yapo mengi yamefanyika. Nianze na mimi, nimehitimu walimu, lakini mitihani yetu tumesahihisha kidigitali. Hiyo mosi. Pili, haya matokeo ya mitihani siku hizi tunapata kwenye mitandao. Na nilitaka kusahau na hili. Kusajili na kuhamisha wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari ni rahisi. Maana baraza limeunda mifumo ya kusajili wanafunzi na takwimu zinapatikana kwa usahihi.
Jamani, hili sio swala kufumbia macho.
Na
Kabisa.
Hata mimi naona bora niende nikapate elimu zaidi na mimi niwaelekeze kina mama wenzangu. Nilitaka kununua maharage hapa lakini nimeghairi. Sasa
Basi hata mimi sioni sababu ya kuendelea kukaa dukani. Maana hata mwanangu amemaliza darasa la 7 na matokeo nimeyapata mapema. Hawa NECTA wa kuigwa jamani. Na tena nilikuwepo naomba hizi siku za maonesho zingekuwa ni nyingi, hata sisi tulio vijijini tuweze kuhudhuria kwa wingi.
sisi pamoja na raia wengine lazima tuhudhurie kwenye maadhimisho, au mnasemaje ndugu zangu?
Miaka 50 ya NECTA.
Tunaadhimisha miaka 50 ya Baraza la Mitihani.